Hivi. Hii Nairobi ni tumeona kwamba mnataka kuchezea nchi yetu. Na hii Kenya hapa Nairobi tuliwaachia, tukaenda tukafuga ng'ombe. Sasa tumerudi tunaona mnachoma choma Nairobi yetu. Hii Nairobi mahali title deed iko ya Nairobi original. Unajua title deed kila kitu iko na mama yake na mtoto yake. Sasa hii title deed yenye nyinyi mnakuanga naye ni mtoto yake. Mama yake sisi ndio tunajua mahali iko. Na mimi nataka niwaambie hivi, mkiendelea kuchoma hapa kila mtu ataenda kwao. Wengine wenye hapa Athi River wanaongea Kichinese ati ching chung chung na sayo, mtatafuta kwenu mwende. Wenye mko hapa Nairobi mnasema ati Ruto must go, hakuna mahali Ruto anaenda. Mimi nataka niwaambie kwamba William Samoei Ruto mnasema ati aende Sugoi. Sugoi hatumutaki. So mkae na Ruto wenu hapo State House. Mimi niliona maandamano inaanzia hapa. Ilikuwa wapi? Ilikuwa Roysambu, kwenda pande ile. Watu wenye wanaenda maandamano, mimi nataka niwaambie, nyinyi ni wezi, nyinyi ni wa, yani mshaiona mtu anaenda maandamano na anafunja Cooperative Bank, anaenda kufunja ATM, alafu anajiita ati anaenda maandamano. Mulisema mtaki polisi atumie kifua. Sasa polisi walitulia, mnaanza kupiga polisi. William Ruto nakushukuru sana kwa sababu pale huko unakaranga pilipili na kitunguu na uweke kwa ile gari ya bunduki, na usiweke mafuta, usiweke salad, wacha ikae hivyo. Mjaribu mkuja Sabasaba tukutane hapo, kwa sababu Sabasaba tunajuanga Raila Amolo Odinga ndiye anataka sanga Sabasaba. So we ukikuja, kuja for your own risk. Kama umechoka maisha, come tukutane hapo. Tuko hiyo siku area. Na mimi nataka niwaambie sasa, kama ni hivyo, muanze kupanga virago yenu hapa, hii makaraka yenu, kwa sababu tumeona mmetujengea manyumba, asanteni, muame. Nashukuru sana William Samoei Ruto, wakati ulisema ule Cheruget, ule mkale alikuwa anaitwa Cheruget, mwenye shamba yake iko na kesi, alikufa 2017, lakini Ruto alikaa na yeye 2024 na wakakubaliana na wakaelewana, hiyo shamba inarudi kwa watu wenye wamekaa hapo. Sasa president, kwa sababu hii shamba ilikuwa title deed wako na akina Oloiboni Olenana pamoja na Senteu, mimi nakuomba enda ukae chini na wao, kwa sababu walikufa 1978, na mkubaliane tena hii Nairobi irudi kwa Wamasai.
Yeah. Very good.
Ndio hao wenye wamejenga hii manyumba mrefu mrefu waende walilie pale pande ile. Na tunakushukuru sana kwa sababu kuna ingine inaitwa Wamunyoro kanapiga makeup kwa mtandao na TikTok. Na tumeona yeye kwamba ako tarehe 7/7 ameambia vijana waende kwa barabara wakufe, na yeye anapanda ndege kwenda kupiga makeup ingine huko juu. Tunakuambia sasa hao wenye umetuachia waje tuwapange, kwa sababu walisema asiofunzwa na mama yake atafunzwa na ulimwengu.
Alifunzwa na ulimwengu.
Sasa sisi wana ulimwengu tumeamuka na tumesema jaribuni, kwa sababu William Samoei Ruto tunasema huyo ni 10 bila break, na ukijaribu kuweka break utakatika mwenyewe.
Ndio hiyo. Nairobi imechorwa.
So mimi nataka niwaambie, Sakaja, kwanza wewe umelala. Nairobi yetu hujapandia mang'ombe yetu manyasi. Tafadhali hasa kutengeneza upande pande na pande hii utengenezee mang'ombe yetu manyasi, ndio mang'ombe yetu yaanze kulalalala hapa, kwa sababu hizi manyumba ni hao watu walijenga.
Very good.
Ng'ombe yetu ianze kuja kupata mahali pa kulala.
Ndio hiyo.
Na mimi nataka niwaambie pale JKIA tulisema wacha tuachie ndege Lakini kwa sababu tunaona mnachoma choma, at least mchome ndio nyasi ile ya green mee, ndio tulete ng'ombe ikuje kule sawa sawa. So mimi nikimalizia, nataka niwaambie sijawahi ona president mtamu kama huyu. Huyu President William Ruto ni mtamu sana. Huyu ni mtoto wa Yesu. Mimi nashukuru sana Mama Sara. Alileta hii mtu sijui alisaa yeye saa ngapi na akaambia yeye kuwa na mission. Na huyu mtu amekuja na mission katika hii Kenya yetu. Na anatimiza mission yake vizuri vile nyinyi mnaona. Si mnaona mission ya Ruto inafanya kazi vizuri? Si anafanya kazi? Si anatengeneza hawa watu? Si aharibu hii mtu? Si asukume yeye nyumbani? Wamunyoro aende asiende? Wamunyoro na si anasema one term. Na mimi mwenyewe hata sijawahi pata hata term moja. Wacha Ruto amekula term 15. Sasa wewe unasema one term na wewe hujamaliza hata half term. Mimi nataka nikuambie sasa tumekuja, weka kando siasa, enda saidia ile mama Biblia tafadhali. Uende utafute washirika. Na mimi nawashukuru sana, asanteni sana.
Chakula ya jeshi bana.
Nataka niseme hivi. Hii mambo ambayo wanasema, unajua huwezi niambia ati serikali imenunua magoons. Na tunajua mwenye ananunua magoons. Na tunajua mwenye ananunua magoons sio mwingine ni Rigathi Gachagua. Na hii magoons wenye walikuwa wanabebwa na malori wakimwagwa hapa town. Muache kutudanganya. Mnajaribu kutudanganya kama nini? Ukiangalia wenye walinunua maguni kwenda kuiba shamba ya Uhuru Kenyatta alikuwa nani? Alikuwa Rigathi Gachagua. Mnakuja kusema serikali inanunuaje maguni? Serikali yenyewe wamejipanga na wanajijua. Na nataka wacha niwarudishe nyuma. Wakati walikuja wakaanza kuharibia Sakaja jina, wakasema ati yeye amenunua magoons, waanze kupiga wana Gen Z. Hii 25 wakati kulikuwa na maandamano, mbona kuliibiwa na hiyo wakati kukuibiwa? Muache kutuchezea akili zetu. Mimi ninajua wenye walikuwa wanalalamika ati wamewekewa magoons ni wenye walikuwa wamezuiliwa kuiba. Na ndo kwa maana hao magoons wenye walikuwa wanasema walipokosa kukuja wakaiba. Bwana, tuache kuchezea bwana. Hii Kenya unapata huyu mtu ameinvest. Mnajua huyu mtu amesweat kivipi? Na unapata Mkikuyu anaibia Mkikuyu. Maana ukiangalia zile maduka zilikuwa zinaibiwa ni za Wakikuyu. Wakikuyu wanaibia Wakikuyu. Kwa hivyo Rigathi Gachagua anamaliza kizazi cha Wakikuyu. Rigathi Gachagua ndo anawamaliza. Niliona Rigathi Gachagua akaanza kupiga kina, akaanza kupiga wasanii wa nini wa Kikuyuni huko hivyo. Yeye Rigathi Gachagua yeye ndo wakulaumiwa. Mimi sioni mahali Mheshimiwa Rais Ruto analaumiwa. Ruto yeye ajenda kubeba Wakikuyu wakuja waibia Wakikuyu. Wakikuyu ndo wanajiibia wenyewe. Mnajinyoa wenyewe. Nyinyi mko na mchawi yako katikati yenu na mmeshindwa kumtoa. Mchawi ni Rigathi Gachagua. Yeye ndo anawakula. Hata Cecily Mbarire alisemaje? Rigathi Gachagua alikuwa anaonekana kwa mamiti kwa mahoteli. Na ile wakati alikuwa Meru. Si ndio sasa vijana wakatoka Meru kwenda maandamano. Bwana, muache kutuficha na kutuchezea akili. Mimi ninasema mwenye anamaliza Wakikuyu ni Wakikuyu wenyewe na kiongozi wao ni Rigathi Gachagua. Na hiyo ndo kitu yenye iko. Kwa hivyo ile kitu tunataka tuseme hivi. Wewe wakati unasema unatoka nje, sijui tarehe 7 mwezi wa 7, my dear friend, kama wewe unaona umechoka na chakula enda. Kama wewe umeona umeshindwa kupea mke wako mimba enda. Enda. Enda ndugu yangu. Hiyo ni mchezo mnacheza nayo ndugu yangu. Hauwezi pigana na serikali, let me tell you. Hauwezi. Hauwezi. Hiyo ni mchezo mnacheza na maisha yenu bwana. Muache kutumiwa na wanaharakati wenye wanapatiwa pesa na nchi za nje. Wanapatiwa pesa wakiweka kwa mifuko. Na nyinyi mnaenda mnarudi mnalala njaa. Mnadanganywa hapa na 200. Ndugu yangu, acha niwaambie. Hii mchezo mnakuja kucheza, nyinyi muende mlaumu hawa wanaharakati. Na mimi sasa nataka niwaambie nyinyi mapasta wa Kenya, mmekuwa wengine wakora zaidi.
Nyinyi mapasta ndo mnachochea vijana waende wapigana serikali, na nyinyi mliambiwa muombee nchi, mbadala muombee nchi, mnaenda kutenganisha nchi. Kuna mapasta wengine sio wabaya, na kuna mapasta wengine ambaye ni matumbo crack. Wakishapatiwa pesa hawataki kuona nchi na umana wote. Yeye anataka pesa. Na nataka niseme hivi, nyinyi mapasta, mimi nitasimama nikisema nyinyi ndo makanisa zenyu zinafaa zianze kuchomwa na zichomwe zote. Kwanza yule pasta ataonekana kwa media akianza kusupport mambo ya uuaji na mambo ya uporaji, huyo pasta tutamuendea na tutachoma hiyo kanisa yake. Itachomwa, sio mchezo, itaendewa ichomwe, maana hiyo ni mchezo.
Sema utamwendea.
Tunataka nchi ya Kenya ikuwe na amani, na nyinyi mnakuja kutuchochea mapasta na nyinyi wanaharakati, tunasema mtajua mjui, na tarehe 7 mkitoka, shauri yenu.
Utamwendea, sema utamwendea, si sisi. Utamwendea peke yako.
Thank you.
Unaenda peke yako.
Wewe.